Ngoja nikuoneshe shopping ya 170 100, lakini at least huko kidogo ukikompare ni maisha, unaona 100 hii hapa. Unga, mchele, ni tu vitu kabisa.
Vitu vitu 100 100 kulipa utafanya shopping ya maajabu.
$172. Aha.
Furahia kuwa Ulaya.
Lakini 100
Unaweza ona snow, ukaona wazungu, ukajua ukiamka asubuhi unajipata huko Canada. Lakini ukikumbuka hujakula ugali, roho tena inauma.
Sasa kila mtu anapenda ugali sawa wewe.
Sio kama kila mtu Mwafrika yote unafinya ugali.
Na mimi nafinyia ugali juu sipendi wali na sana.
Wewe si unapenda ugali? Tipson anasema.
Batu yangu ya nguvu, kama nilivyosema, sasa maisha inaanza mwanzo. Everything back to zero. As you can see, mizigo iko hapa. Tulivyokuja navyo kutoka Kenya ni hizi mabaga hapa. Na nadhani niliwaonyesha katika video ile ya kwanza yenyewe iko kwa YouTube tukiwa tunatoka kule. Lakini vitu vipya sasa vilivyonunuliwa kuna hapa, unaanzia mwanzo. Nairobi unaweza kuwa ulikuwa na dining table kubwa, unaweza kuwa ulikuwa na vitu vikubwa vikubwa, lakini sasa ukifika huku unaanza dining table ndogo sana, size ndogo kwa sababu ya kukula chakula. Unaona chumba ya watoto hii hapa.
Yeah, hii ni chumba ya watoto.
Nairobi tulikuwa na ma four bedrooms manini. Hey, Denise, you want to say something?
I just want to show them hii ni chumba ya watoto. Their mirror, but it's also a closet. Here is the closet.
That.
Na vitanda viwili hapa.
Na vitanda viwili vya watoto.
Bado hatujapanga vitu, kabati yao ndio iko hapa. Ingine additional kabati
Hii hapa mpya, brand new, kila kitu ni mpya. Sio ile unafika oh, sijui wazungu walishatupa nini wanakupatia unaenda chukua. Back to zero. Kila kitu hizi zote hapa as you can see mpya. Nadhani juu ya light ya dirisha utaona viti bado ziko na pepa, hazijatolewa, brand new, mpya.
ndani ya pepa.
Unaona hii mabox iko na masahani, matawel, manini, yani kila kitu unaanzia mwanzo. Unaona bwana, ni kununua pesa. I think kwa jaribu kuangalia kama ndaona bei mahali hapa actually. Tuone.
Usionyeshe bei, usionyeshe bei.
Sasa naonyesha bei, Denise anasema nisiwaonyeshe bei. No.
Then
Venye tushafungua hivi hapa. Kila kitu ni mpya. Then kitchen. Kitchen hapa hakuna hizi machine. Hii ni dryer.
washing machine.
Hii ni ya kukausha, ile ni washing machine ya kufua. Mpya, brand new. Unaona? Sachet bado ziko. As you can see. Hata sijaanza fanya actually, inabidi mtu akuja atusaidie kuziinstall. Unaona? Vitu hapa at least some stuff za kitchen juma zima maisha ianze. Food stuff hapa unapiga ka shopping kiasi, at least tuwaru pale tu viazi unaweza fanya kitu.
Fridge ni mpya.
Fridge brand new iko na tuchakula ndani kidogo. Unaona bwana? Tu vitu vitu tudogo, kitu kangali kamoja, lakini maybe itajaa siku moja, but ni mpya as you can see, brand new.
I have a dishwasher here.
Unaona? Hii dishwasher tumeipata hapa, toka pale tuwaonyeshe. Hii dishwasher sio yetu. Hii hata tukihama hatuwezi hama. Hii iko tu hapa ndani kwa kitchen, maana zinakuwa installed huko ndani na system ya mwenye nyumba ndio anawekaga, au sio bwana? Food stuff, tu vitu vitu tudogo twa chakula juu juu nini nini, kila kitu unakuwa uko nayo tayari. Kuka unanunua ile yenye unaweza kuchukua, usiende chukua pako hizi za kisasa zenyewe hapa ni flat, si hizi za kioo tu hapo, lakini sasa unaenda kwanza na size yako kwa sababu ndio bado ungali unawasili. Yeah. Hii ni kitchen as you can see, iko hivyo. Up to here yote ni hiyo ni laundry room, na hapa itakuwa dining table itakuja hapa, itakuwa dining room, dining table itakuja hapa. Room sio kama zile za kwetu ati oh, sijui room kubwa kubwa. Niliwaambia maisha inaanzaga upya.
Kitanda na mattress hivi hapa. Unaona zote zinakuja zikiwa complete. So unaona kila kitu ni mpya, bado iko msashe. Yaani iko bado imefungwa full package, packed. Full packed. Ila nyumba nayo naipenda, juu kuko sawa, light ziko vizuri sana. Yeah. Kila kitu iko bien. Nje ni huku. Majirani wangu hapa tutakuwa tunakaa nao hapa. Kuna mijengo mijengo hapa mikubwa sana. Au sio bwana? Ndio vile. Vitu ya wazungu bwana. Huku ni tukiingia huku tunaingia kwa mambo na mabafu bafu manini nini macho manini huku ndani. Vitu zao ziko kidogo zinajielewa as you can see. Kwa hivyo maisha sio magumu sana kama unaanza, sio kama labda uanzie maisha Afrika. Afrika unaweza anza, lakini utajitahidi sana, lakini huku pia lazima dola, inategemea umekujaje huku.
Baba.
Unaona?
Wasimsogee mtani nununa nijene.
Kila mtu ako anafanya video yake. Unaona ule kule naye
Baba baba. Mlango ndio hivi.
yeye ako kwa video call. Anyway guys, hii ni Leza TV, niliwaambia nitaonyesha onyesha tu mavitu kiasi, so mwache sisi tupange, kila kitu iko very scattered.
Nyumba yako hii.
Unaweza jiuliza nini iko pale. Pale kuna bonge la runinga 7 inch. Tunashughulikia baadaye tuone gisi vitu zitakuwa. Kwa hivyo acha tupange pange mavitu manini.
Ndio mlikuwa ile njinja ya kweli.
Napiga shopping hizi vitu hapa, tunataka tuangalie zitakula dolari ngapi hizi.
Ile jinja
Mafuta.
Hapa ginger hii.
Hii ni pilipili yote. Inaweza kuwa mtu hii pilipili. Iko na mbegu za mnene mnene hivi.
Na garlic.
Hiyo ni nini?
Ni ginger na garlic.
Oh, hii ndio Canada wadau. Ngoja nikuoneshe shopping ya 170 100, lakini at least huko kidogo ukikompare ni maisha, unaona 100 hii hapa. Unga, mchele, ni tu vitu kabisa.
Ni tu vitu 100. Hata 100 nafanya shopping ya maajabu.
$172 Aha. Lakini $172 kwa Kenya shillings tukipiga hesabu za haraka haraka ni kama 20,000 tuseme. Ya 20 22,000 maybe. If I'm not wrong, kama nimesema makosa mtani correct. But unaona vitu ambazo inachukua. Let's to imagine kwamba imagine hii pesa unaweza fanya nayo shopping kubwa Kenya. Lakini for Canada I think mimi naona kama iko fair, sio expensive sana. Jiunga ni mingi, mchele pia pale kilo, sukari, mafuta karibuni 16 liters, viungo nini, too much of it.
Sukari, mafuta.
Yeah.
Mama.
Ukimaliza ni self service. Ukimaliza na trolley yako unaenda unaipack pale vile.
Hatuachi venye tunaziachaga green span ati kwa parking.
Hakuna tibe. Wewe unaacha green span kwa parking, unaacha unazitupa tupa hovyo. Huku unaenda unaipack pale
Kuna parking yake.
afu unarudi, ndio ule mkamati.
Na hii koti watu wasishangae, hii koti nimepatiwa tukitoka kwa hoteli. Mzungu amenipatia kama donation. Na wazungu wanakuwa na makusudi, wana koti ananipatia. Wanaona Waafrika ni wanachoka sana ona. Zile za wale maskini unaikalaka kwa barabara.
Na umeivala.
Na mimi naivala tu na nimfurahishi.
Nifurahishe mzungu. Sawa sawa. Let's go now. Tunaenda next step, tunaenda tena supermarket nyingine kuongezea vitu zingine kwa sababu it seems like vitu bado ni mingi na nyumba ni mpya kama mlivyoiona, kwa hivyo inahitaji vitu vingi sana. So acha tuende to the next supermarket tuangalie zingine vitu zenyewe zinahitajika. Tutawaambia wadau, watu wa nguvu wa Leza TV. Kumbuka kuniachia comment pale kwa comment section. Uko na swali yoyote uliza. Unataka kujua gisi ya kuja Canada uliza kwa comment. Usiniandikie kwa WhatsApp hata kama uko na namba yangu. Juu wengine wako wananiandikia kwa WhatsApp. Siwezi kukujibu kwa WhatsApp mtu mmoja. Nataka nipate a certain number ya watu. Nilikuwa bado sija settle, maana nilikuwa bado naishi kwa hotel, lakini sasa niko na nyumba kama mnavyoona.
Nitakaa chini niwafanyie video vizuri, niwapatie app na maujanja, nikwambie utafanya hivi, uta apply this way and this way, itakusaidia. Kwa hivyo just make sure wewe unaniandikia kupitia comment section, like, share pia na wengine juu ni good news na kila mtu anaweza taka akuje huko. Safi sana. Anaona moto bana kimbia. Tuko ndani ya Trois Rivières. Tunaenda Super C.
Yeah.
Oh.
Ndio Dollarama jua vile baifagio nini.
Mimi nakuwa mweshere pa.
Na kuna kwa bule madawa wa kufula, wa kuosha nani masani. Na bule manini wa kukoropa, bule budogo budogo wa kukoropa.
Acha tupunguze moto tusikie ma conversation.
Wa kukoropa budogo budogo, hapana ile mkubwa sasa ya mwisho hiyo.
Yaani tunachukua kila kitu yenyewe inahitajika, tuone kama mambo itakuwa sawa. Acha nizime mziki ya champagne silete copyright kidogo afu ya. Ndio tuende tunapiga story. Muda huko watu wamekaa kwa TV zao wako na popcorn. Wanataka kuona kila kitu. Tunaenda supermarket nyingine inaitwa Super C ama Super C kwa Kifaransa.
Na Dollarama.
Na Dollarama pia. Dollarama kama vile mnajua huku kila kitu ni unaanzia $1. So kwa hivyo vitu nyingi zinakuanga cheap. Actually nataka ninunue pia gloves, gaa za mikono nyepesi. Niko na gaa zile ambazo unapewa airport kwa sababu ya baridi, lakini nikizivaa na mikono yangu inakaa kama ya gorilla. Natembea kama chimpanzee. Kwanza Denise yeye mikono iko inakuwa mirefu kushinda mikono, unashindwa
Mikono inakuwa mirefu kushinda mikono.
kushinda miguu. Bora umesikia. Kwa hivyo ndio hivyo wadau. So tunazurura zurura kidogo na nyinyi, tuangalie angalie mambo yako vipi. Hizi zote ni shughuli tu bado za integration, yani kuintegrate, kujiinstalle hapa. Sio tu kufika Canada ndio unamaliza story. Na alafu pia kwa bahati mzuri unaweza fika Canada ukose watu, itakuwa tabu sana. Mimi niko very lucky. Ndio maana siku zote lazima nishukuru Mungu kwa sababu mimi na familia yangu tumekuwa na watu, tumepokelewa na watu ambao ni watu wazuri.
Fuck you.
Unaona, kama ndugu yangu hapa nadhani mshamuona kwa video nyingi sana. Tipson ndio mweniko niko naye tena mpaka saa hii hapa, na njoo wako ananisaidia katika vitu zingine ndani ya hii nchi ya Canada.
No?
Kwa hivyo kama nisingekuwa na watu kama hawa ingekuwa vigumu sana kwangu kuelewa. Kama hivi leo usingejua hizi vitu zote zetu tumeenda kupata unga ya ugali. Juu hakuna kitu inaweza kukusumbua kama wewe ni Mwafrika umetoka Kongo ama Kenya ama Tanzania ama Uganda ama Burundi ama Rwanda, ufike huku ukose ugali. Yaani ni machungu makubwa sana ndani ya moyo. Yaani hakuna kinaweza kufurahisha, hata huwezi furahia kwa Ulaya. Unaweza ona snow, ukaona wazungu, ukajua ukiamka asubuhi unajipata huko Canada. Lakini ukikumbuka hujakula ugali, roho tena inauma.
Sasa kila mtu anapenda ugali sawa wewe.
Sio kama kila mtu Mwafrika yote unafinya ugali.
Na mimi nafinyia ugali sipende wali na mimi sana.
Wewe si unapenda ugali? Tipson anasema anapendaga ugali. Denise ndio analeta ubishi huku nyuma ati yeye hapendi ugali.
Wali ni ya wanawake na watoto.
Wali ni ya wanawake na watu. Chakula ya ndege ni mbegu. Mimi naishiji na mbegu mimi. Ndege ndo zinakulaga mbegu.
Ndio eh.
Mwanadamu anafinya ugali. Waluya wananielewa wa Kenya, au sio bwana? Obusuma. Watu kama Sylvia watakuwa wananielewa. Obusuma, ugali. Naona bwana. So kwa vitu vyote tungenunua, unga ya ugali tulipatia privilege. Hata ningepata iko na bei gani, ningelipa tu hiyo pesa kwa sababu nipate ugali. Kwa hivyo ndo vile wadau. Acha tufike Super C, tuko almost, hata nishaiona kwa mbali. Yeah, if I can zoom it from far hiyo hapo. Acha tusogee juu gari ina move, niache kiherehere ya kuwazumia. Afu kuna sheria zao, hakuna bumps. Zile ni gari kuna mahali, kuna certain point ukiendesha gari unafika unasimama, then unaenda to the next point pole pole bila kuleta vurugu na kugongana. Tumeshafika Super C, nadhani unaiona mbele ya macho ya video yangu hapa. Tuende tuangalie kenye kinakosekana hapa Super C. Tunakuja kuangalia zile vitu za mopa, yani za kukoropa, yani deki. Huku tunakuja kuangalia nini?
Hiyo sabuni ya kukoropa, kikoropo.
Sabuni ile
Yes, sabuni ya kuosha nyumba, mopa pamoja na hizo vitu za kuosha vyombo, masahani, yani sabuni ya kuosha vitu kwa nyumba.
Isukula masani.
Although yes, kuna washing machine lakini nadhani na pia natumianga sabuni.
Ya iko na sabuni yake na
Iko na sabuni za washing machine hiyo ya not, ya dishwasher. Nikisema washing machine inaweza kuwa inaosha kila kitu. Hata ya kuosha gari pia ni washing machine, lakini hiyo ni dishwasher ya kuosha sahani, vyombo vya nyumbani, vijiko, glasses na vikombe, masufuria sijui. Tutajua, we don't know. Na Kenya tuko na ma dryer machine za kufua pamoja na hizo za laundry, lakini hatuna dishwasher. Tumeshafika. Eh?
Ziko.
Kenya dishwasher sijaona sana mimi, nimetembea apartment nyingi sana Kilimani.
tapita humu namo hapo mnakuwa mavitu ya usage za mweshe.
Yeah, okay. No.
Sasa machungu ya tafuta kabambi. Takiangalia humu ndani tena.
Mavinginda wasikia kwa tafuta chungu za kabambi za kupigia wageni. Oh, Super C ndio hii hapa. Unaona Kenya nimetembea apartment nyingi sana Kilimani mimi kama, lakini sikuona dishwasher. Nilikuwa naona tu hizo madryer, manani laundry hizo za kuosha, washing machine za nguo, lavage.
Washing machine.
Hizo mashine zinaitwa Mfransa zinaitwa naje? Ah, nilikuwa nasha kumbuka kwa hiyo. Ndio hizo malavage bwana. Unaona? Za manguo. Nishasahau.
Ache kusumbua, andika hapo kwa comment.
Mwenye anaikumbuka nikumbushe kwa comment tu, sivurugane kichwa saa hii. Vitu viko mingi. Mahesabu hapa niko napiga hesabu ya pesa. Je, pesa zitatosha? Na nibaki na pesa nyingine tena hadi nitakapopata mshahara. Tunaona tushafika Dollarama hapa. Juu huku vitu unafanya na budget, huku ukifanya kiherehere huku hakuna mjomba wako, hakuna nini. Budget yote, kitu cha kwanza fikiria rent. Anyway, acha tuachie video hapa tukiwa tunafikiria rent. Tukiingia ndani ya supermarket tufanye mambo mengine, lakini tumeshafika hapa Super C na Dollarama iko tu hapa next. Yeah, tunaingia sasa Dollarama. Dola dolar.
Nilipata pana kukarangia tu mayai nini nini nini.
Nilipata kapanga kadogo. Nibebe hii. Ama yeye haina
Leta takale. Leta takale.
Ka trash.
Tena na kitabu sasa na
Hiyo utakamata kama.
Ka trash can.
Kabla utakamata hapa.
hii ni baba. Hii ni vya dolari moja.
Nini hivyo kwanza kwanza kamata
Si ni miko ya
Ndio hivyo kuna yeah, mwiko ya
vya teketeke.
kunani ya kupika nani mboga.
kupakula mo. Oui.
Si unataka mamiko kutoka Afrika.
Miko ya kusonga bugali, ndakuwa nasonga bugali.
Hii ni ya kupakula usia kusonga. Ya kusonga iko.
Isi ya kusonga, hii ya kupika mamboga mboga.
Bana washauriaga mkitoka Afrika mkuje na vitu za kusonga bugali hamusikii. Mnakia na miko, natanunua miko hapa zenyewe
Nilikuya nayo.
Una kusonga.
zina nguvu.
Niko na kusonga.
Na hii ndio ya mzuri ya
Ya kupakula.
Hii ni ya kupakua.
kupakule. Sasa si ndio hauna, si ndio unafaa kuchukua hizo.
Sasa ndapika na ya kupakua.
Video inaendelea kama kawaida. Naona hako ka kwanza hako, hiyo ni trolley ya kwanza imejaa. Ingine hii hapa iko na tuma dustbin, trash can. Hii hapa ni pepa za kuweka takataka. Hapa huku hakuna sema oh Ken wa Harambee Sacco Estate ata, ama wa estate yenyu sijui nyinyi mnamuitaga aje, si wetu alikuwa anaitwa Ken Nairobi wa Harambee Sacco Estate. Alikuwa anatuleteanga mapepa tano tano sita sita, nasema Ken tena tuletea mapepa za mingi, wiki moja anatuletea pepa tano, huku ni kuzi unakuja kujinunulia wewe peke kwa supermarket. Takataka zako unajitolea wewe peke unaweka nje. I think nitafanyanga video ya kuwaonyesha hizo vitu. Nishakuwa na woga. Hii shopping moja naona itakuwa kubwa kuliko zingine zote.
Mapile ya telecommande.
Sio rahisi. Tumeingia huku, sikutaka kuwasumbua sana, video ingekuwa ndefu. Hizi ni vitu zingine tena ulichukua receipt kweli?
Yote iko ndani?
Hakutupatia receipt ya hivi.
Ipo, iko muhimu hapo.
Si muhimu. Nini hatujachukua sasa nyewe muhimu tena tulikuwa tunahitaji? Nadhani hakuna. Kile kia takataka tu hatulichukua, ile nani kia kukoropa ile base bucket.
Mule nini? Basi tuangalie mule msikia sasa.
Hebu na hizi zingine. Nikishafika home vizuri tume unpack kila kitu tumeweka mahali ndio ndawaonyesha video ya kila kitu.
Mule
Ndio sperse.
matungulu nini nini.
Aha. Sasa tunaenda kuchukua tena vitu zingine huko. Ewa, tuko naangalia balance ya kadi lakini hatujamaliza 500. Sasa hii tuko kama dola 350 hapa.
Ya 350 kule ilikuwa 180, 170 kitu, hapa pia imekuwa 170 kitu. Tushakuwa karibu $300. Hapa tuko about kwa Kenya shillings tumeshapita
Ukimbia ugali manake akabambi.
40,000 Kenya shillings. Yeah, hii ni Super C. Tunataka kuangalia pia
Manake tupate moyo.
huku Super C tuchukue sasa vitunguu, nyanya tu za kawaida. Leo lazima nikule chakula ya Denise.
Sasa
Noma sana. Na umekuwa mzungu peti yangu.
bayama.
Petite sere yangu. Oh, naona hii
Hivi vitu tunapata
mkate lazima ni hii mkate hii. Sio cucumber hizi zinashtuaga na mimi nafikiri ni cucumber. Sio nani. Cucumber inaitwaje?
lakini hata hizi shufleri nani brokoli
Denise. Siachaga siyakulaga depu nizaliwa chana vitu yote siyakula, usiharibishe pesa bure.
hiyo ukiweka na nyama, hivi ndio vitu tunafaa kuwa tunakula kila
Acha vile vitu bwana. Nyama gani? Sika. Oh sorry, usigonge. So hapa ni kwingine tena kwa vegetable. Hii video yote nitaiunganisha yote itakuwa tu ndefu hivyo hivyo, mtaiochi hivyo hivyo.
nini.
Acha na kwa bana benye ujui. Sio spinach.
Sijui mashine sasa kama manani ya wazungu wanakula na mikate manini.
Hiyo ni ile.
Lettuce,
Lettuce. Lettuce, spinach nadhani utazipata hapa, ndio zile pale hata nishaziona.
maaubergine hivi
Hiyo aubergine sasa mnyama hizo ndio mimi naweza taka sasa ni bebe. Hizo ukichukua aubergine kabisa nakupenda. Tengenezanga sauce.
wala hivi tunafanyaje?
Hii ni dragon fruit. Hata
Ah, sasa ni wewe ndio utajua wenyewe mpigaji si?
Yaani kutia umo
Ndio sawa. Utachukua mule juu tutabeba tia kule kesi.
au utatia tu hapa.
hapa tuko kwa vegetables. As you can see, najaribu kutafuta spinach. Sio spinach hizi hapa Denise, spinach hizi sasa. Spinach hii hapa.
Pilipili mnapenda pilipili?
Ya kawaida.
Kawaida ya pilipili ya kawaida.
Ndio.
Hizi.
Tena si spinach za huku zinakuaga.
Bebe shuka kidogo.
Beba kidogo. Na unakumbuka? Oh. Na hizi pilipili mbuzi.
Muhimu katika maisha. Hata kama ni ya hoho.
Ah, ingine tuko bora kwa chakula.
Ozo ni spinach ndogo ndogo.
Sijui ni nini hizo mimi.
Maana hii mahoho, yaani ndio vitu nafaa kuwa tunakula hizi mahoho.
Oh, za mnene mnene hizi.
Sasa wili nao.
Chukua kwanza kimoja tuende tujaribu bwana. Utafikiria bina
Hoho. Sana pigana hoho. Ah, ni hoho ni sawa.
Zinafanana za kwetu.
Yote ni moja. Zote ni moja.
Mapapai hizi hapa, viazi.
Hoho yote ni
Hizi ndio vitu Denise anafaa kuwa anakula, mandoma hizi.
Hizi ya mandoma kwanza.
ndoma ndio hivi.
Ndio hizi manani.
Hizi.
Hivi? Ndio ndoma.
Magimbi.
Ah. Mimi na ni maholi.
Mahole ni hizi hapa.
Hii ndio inakuwa sasa nini? Sasa mihogo sana.
Sasa tu mahole lakini hivi vikawiyaki kuiva, huu unakawia kuiva.
Ah.
Ndio hivi ukamba.
Hivi ni saa tu viazi vya kawaida. Ushapata cucumber?
Tena wenyewe.
Kitu. Tayari nichukulie cucumber kabisa.
Mfano. Bonge la kiukamba.
Wadada wa Kenya, koma. Nitasema kitu fulani hapa. Nitasema kitu.
Tomate hizi. Ndio tomate.
Nitaka ongea kitu juu ya hizi cucumber lakini nikakumbuka.
Hizo anapimana makilo ama mmoja ndio de dolari.
Pima chukua tu kama taka sachet kale pale.
Tia msashi utaenda pima.
Chukua sachet pale. Utapata vimia kule. Takia wewe siku kwenda Costco nyuma kamata ile boîte inakuwa ya mingi kuliko hii inakuwa na kuijali.
Na hazina rangi lakini.
Ziko sawa, zinaivia muda ziko na nani? Kwa naivia pole pole.
Umechukua ndogo mbona?
Avocado. Avocado muhimu katika maisha.
Denise achana na avocado za Ulaya, nani alikudanganya na hizo avocado?
Kweli?
Zitakushangaza. Nishaona mtu mwingine amezinunua akakuwa surprised.
Abibaki.
Ayaga. Utazivishia wapi?
Acha kusema vitu.
Unajua hata na
Bongo Tipson hazibaki.
Zinaivia lakini.
wewe ushainunua Tipson.
Zinaivaki.
Mbona hujatuambia tununue avocado na ndio uko na tuongoza?
Ah, mimi nawaonyesha. Niona watu bora.
Bongo. Nishaona dada mmoja alinunua avocado zikamsurprise. Achana na vitu mingi na tamaa.
Kwa Tipson nishakula ndizi.
This wa?
Ni hizi hizi.
Ndio hizo.
Oh. Chukua sasa zingine basi.
Naomba unataka na mamnyo bla.
Ndio.
Ndio nyo blanc eh. Manyama choma nini nini pale.
Ndio mimi sinatosha ruji.
Ewa, mimi nilikuwa sikia wananiambia sasa.
Na hai. Hai.
Sasa mnajua ni aje Tipson? Wewe ulisema utanipeleka kwenda kununua vitu za maana samedi. Lakini kwetu tunaelekea ni kama hiyo samedi sitakuwa na lari.
Kule kuna mamboga mboga. Ndio.
Sitakuwa na lari.
Eh.
Eh. Mimi naona lari yote
Hizi zinatosha hai.
Ndio natambua.
mnaimaliza. Franga matai vide hapa. Nishatumia $300 sai sai humu.
Hai, na mbegu. Tunamalizia hapa, tunamalizia ndani.
Eh. Mwache sasa.
Unataka tangawizi ya mingi.
Tangawizi atazitaga aisha nunua blender lakini. Na ni rapesi.
Tangawizi unataka mingi.
Ah, sasa mingi. Siko na ruhusa. Ya ng'ombe.
Nini libaleta mu SPRC kwanza sana sana?
Ndio hivi vyote ni.
Si hivi. Ushanunua garlic hizi.
Ndio hiyo ndio nachukua.
Na ukaenda nunua vile mabunga bunga vingine kule nilikataza usinunue wewe naye.
Hii ni ya shine.
Nini ya bashinwa?
Sasa tu zinanukia.
Kwanza za bashinwa zinanuka utakuwa nuka sa mshinwa. Oho. Onyo bla ulikamata. Na rouge.
Kama oi. Kama rushi ndio.
Ah,
Birai.
Birai inakuwa tofauti tofauti.
Tofauti kamata hii.
Eh, ndio mnafika kwa nyumba.
Eh.
Lakini havina ndugu hivi. Hivi ni vya wapi?
Yes. Ndio ni hapa hapa.
Mimi nikamata baguette. Hii ni ile mkate ya ba français.
Lazima mikate na vijana vishangu. Ndio ni nini?
Ni ya pesa ngapi? $2. China.
Vile viko bei vyote na vishangu.
Ache buywa. Denise, wanaanza ile kuku.
Ayo wewe utamu vile vya bongo. Huku ni zile tunaona huko hivi.
Eh, hivi.
Hizi ni vya bongo. Zile tunakula bongo ndio.
Namwambia Denise jua atakumbuka kuna mahali tuletea hayo.
Hii inakuwa kama matope.
Matope.
Kuna mahali tuletea pale kwa hoteli kilitushinda.
Eh, ndio vile. Ile ya kuku ya kule kwangu tutakula pia.
Sitamtaja juu ya heshima ambayo niko nayo kwake, lakini bilitushinda papa.
Twende.
Eh, nyama sitaenda nunua hiyo sikuwa na makuku.
SMT au mtakama ya kawaida, kama ya kawaida.
Nunua ya kawaida labda. Leo nifanye kule ugali na nyama, Denise aenda apike ugali na nyama. Juu hakuna samaki, si ndio? Eh, ta video. Simu inataka ja.
Ah, tukuchukua ndoma.
Ndoma.
Hey.
Hey, hey.
Yeah, lazima tuchukue ndoma. Ndoma ndio tutakuwa tunakunywa chai. Mambo ya kunywa chai na mamikate sijui na manini. So we don't.
Na ile mkate ulikuja nayo.
Eh, ilileta ile na watoto watakula saa watasikia njala pale, lakini after leo tusha settle. I get rid of those things. Jamani.
Unagongwa.
Hatari kama ni koti ndio inanifanya hata sijielewi.
Unaona kabisa mai.
Kama ni koti ya Yusuf. Ah, mai tamu, mai ya huku.
Tuko nazo. Tuko na zenyewe tunaweza kunywa kidogo, lakini maji nayo siko na chumvi. Chumvi hakuna maji haina chumvi.
Ah, hizo zile za chuo.
Nyama tunaangalia maisha ya nyama kamata hii maisha ya Maxi.
Kisha sasa hapo nyama ziko.
Eh, nyama iko kule kule.
Ndio zetu tushacha kuna.
Ya Maxi, mu Maxi ndio zinawaka huku ndio wala hiyo haina sasa.
Sasa mimi naona inatafanana Maxi.
Eh.
Tulikuwa tunatafuta kile cha kukoropa amo.
Ya ghorofa tunapata sasa.
Kama ng'ombe ya
Usichukue chukue manyama zile zitaenda tushinda kukula.
Ah, hizi ni za mzuri.
Eh?
Za mzuri.
hizi ni za nguruwe, na nyama ya
Ah, wewe.
Ona kuku sasa, ona kuku ya bongo bongo. Ile ndio mabobo bani ambaliwa kuku mu plastiki.
Hii ni kuku ama ni chura? Ah, shapiga mapozisio hata huwezi elewa hata.
Ona brochette usha ambale.
Maana washa marine wewe ni kwenda tu choma.
Eh, kuchwela la choma.
Haya kuna. Na ni marinitia na vitu vya sikulagi, kasi kulagi wewe ma.
Nyama hii ni nguruwe? Eh, pork.
Nguruwe hiyo yote ya.
Hii ni nguruwe.
Aende tafuta ya ng'ombe kwanza bwana. Sijakula nyama ya ng'ombe.
Eh.
Beef.
Ng'ombe iko hivi.
Ziko rouge sana hizi ni zinakaa zile walikuwa wanazitengeneza mashini hizi.
Hapa.
Ni mwangaza ya matala.
Zile tulikuwa hapana, hizi zinakaa ni hii kama zile tulikuwa tunaziona. Nani wanatengeneza? Kama sielewi.
Ama tuachane na manyama. Chukua kwa parti.
Mtakula wangapi? Wawili. Na watoto.
Watoto wakulagi nyama.
Hakuna nyama? Ah.
Sasa hizi na bageni na mimi sawa hivi.
Na wageni. Hamkula ndagala. Hamna ndagala mgari.
Niko na ile nani ya
Mikeke.
mimi nabakia na nini?
Tulikuwa fa kuletea mikeke.
Ale kamati nyama tutaichanganya na hiyo spinach.
Baadaye ndio kwa kuletea mikeke.
Eh? Sasa?
Mko mikeke ile ya moshi.
Tutapika na hiyo spinach.
Eh. Muko?
Mko mikeke ile nyamu nyamu.
Eh, mimi nataka uleta mikeke.
Hizi ni nyama.
Bila ile ndagara na ile mikeke ya wapi?
Nyanya ya kopo ndio tujabeba.
Tomate hapo kwa moya hapa.
Ulikamata nyama mbili? Eh. Uliangalia bei.
Si ni 10 na 11. Hii ni 11 na hii ni 10.
Eh? Ndio nyama ya 1000 ya Kenya hii. Hii nyama 1000. Wewe acha mchezo.
Niwache.
Rudisha hii Arusha. Mimi sipendi hii. Hata kama ni nyama. Walishasema pako fasi ya kwenda chukua hizi vitu kule kuna nani kwa huko kwa kichinjio. Bama.
Ah.
Bama ya huko. Tunaenda Bama.
Kama kichinjio si tuende tu tukule hizo madaga zenye umetuletea tuachane na nyama.
Ndio nakwambia rudisha tu nyama. Tena chukua nyama kwa kichinjio Saturday. Saturday ndio naenda kwa abattoir, yani kwa ndio wanaitaga aje tena kwa English hiyo hiyo. Abattoir. Kwenye wanachinjiaga nyama, kwa kichinjio unachukua kama ni mguu ya ng'ombe, unakuja unaweka kwa freezer. Unachukua kama ni nini unaweka. Ndio hiyo sasa tena. Troli nyingine ya tatu inatoka. Yaani total pesa imefanya kazi. Karibuni $500, 500 $600 hivi. Dola 600. Tunatoka tena Mwaispo. Tulikuwa pale Dollarama, tukatoka Dollarama, wakasema tuingie hapa kunaitwa aje Super C. Hii hapa. Super C. Aha. Super C. Sasa tunaelekea upande mwingine huko. Tena tupakize tena tuweke hizo vitu kwa gari. Sasa hii sasa nimeshaboeka juu pesa zinaisha. No more shopping. No more shopping kabisa. No more shopping. Sababu hiyo tena ni kupoteza. Unajua hizi vitu zote tunanunua hapa. Tips wanakuwa sema kama kuko kule kwenye tunaenda Saturday. Tungenunua hizi vitu za kukoropa za nini hizi machakula chakula zote tununulie kule. Lakini sasa
Chakula ni ndio mtoto kimizi.
tuanze tutakula hivi vyote leo tuvimalize.
Sio vile.
Eh?
Kwani una regret si bana vya maana.
Vyote ni vya maana vya mnanunua.
Ya maana lakini sasa pesa ni mingi bwana na vitu ni vya kidogo.
Kule ni manyama, masombe na vingine. Hiyo vitu vipita navyo kule.
Tushazoea yetu Afrika. Afrika unapiga hapa kamio mzima. Dola 500, $500 we. Dollarama na wanadanganyana hapa na $1 pale nje unafikiria ni $1. Jipeleke humo ndani na $1 yako. Shetani akutongoze akunongoze masikio yako akwambie ingia mle na $1 ndio ununue, utakuwa surprised. Kwa mpaka vitu za dola 11, 20, 20. Unaona? So after ukimalizana na lulu kitu lwao unalusukuma lulu troli hivi. Unalipeleka huku kando, unaenda kulupaka hapa. Sasa sikudanganye, sasa utavitupa tupa sasa tunachaka tunavitupa Greenspan. Unamaliza unakiacha tio mtu wa Greenspan atakuja kupanga. Fast cooking. Wiwi, niliwaambia leo ndio tunahama na nitawaonyesha program yote mzima ya kuhama. Hii ni part 1 tu yenye nilisema tu katika video kwamba Denise atapika chakula leo ya mara ya kwanza kwa nyumba yake
Canada. Na ndio yeye ako kitchen hapa anapika. So far so good. Nini
Napika spinach na nani? Ni mikeke?
na nyamnyamu.
Ni nyam nyam.
Nyamnyamu ni samaki, ni watoto wa mkebuka hawa. Yeah. Vitu yani leo tumeanza na African food. So no mateso.
African food. Tuliambiwa huku kukuja ni kujibebea mwiko. Mimi nijibebea mwiko zangu za kusonga ugali. Ona mwiko yenye tunapata huku.
Tumenunua mwiko hizi.
Haiko tu mwiko. Maana hizi sijui kama ni za hii ndo ngumu kwa market yenye niliona.
Ni miko kabisa.
Lakini thank goodness nilibeba zangu mbili za kusonga ugali. Ndio hiyo.
Yeah. Ndio vile. Mengi na mengineyo katika yanafuata katika video hii. Kwa hivyo stay tuned at Leza TV. Nimekupatia details zote, kila kitu mwanzo mwisho. Kwa hivyo hii
Hapa bado hatujapanga, ndio maana kitchen inakaa tu venye iko, tukule kwanza ndio tupate nguvu hata ya kupanga. Yaani kila kitu iko very scattered. Tafuta tu space ya kupika chakula angalau.
Kuanzia asubuhi saa 2 ndio tulianza kutoka. Saa hii ni saa 10. Hatujakula, tunachoka vibaya, lakini sasa nikasema tutaendelea tu baadaye.
Mstari naye anachoka.
Unachoka na wewe?
Nachoka kabisa.
Umefanya kazi kubwa sana ya kusomba vitu, eh?
Mm.
Ushapanga room yako
Na kidogo tu, lakini sijatoa manguo yote juu zitanimaliza.
kidogo? Zitakumaliza.
Eh.
Usimalizike. Sasa na hizi doli ushaanza zileta juu ya nani ya mashini za kufua.
Naambia.
Usibebe kwa room yako.
Sawa.
Sasa hii hata cha room, kila mahali ni room.
Plamedi, na wewe unachoka.
Yaani iko takataka zinaenda.
Unachoka na
Ninataka kukula spinach.
unachoka juu unataka kula spinach. Wewe unaongeanga tu vitu zako opposite anyway, ni sawa tu madam spinach.
Sawa.
Sawa.